Hali gani mtazamaji wa ITV, karibu tena katika kipindi chako kipendacho cha Hawavumi Lakini Wamo. Mwenyeji wako ni mimi Rajab Zomboko na ukaribisha, karibu tuwe sote, kipindi maalum kwa watu maalum. Wewe ambaye unabaniwa sehemu tofauti tofauti, uwezo unao lakini unahisi unabaniwa, hapa ndio sehemu yako ya kuja kutoka. Lete kazi yako, dufu, gospel, kasda, reggae, raga, R&B, dansi, danso, ngoma za asili, wewe lete hapa, sisi tutakutendea haki. Usinitafute mimi wala producer wangu Sunday Temba Computer. Wewe lete kazi yako getini, andika jina lako, namba yako ya simu, sisi tutakuita uje hapa. Tuangalie umri, sisi tunaangalia nini umetuletea. Na kwa wale ambao wanaona nyimbo zao labda hatuzichezi au hatuwaiti, labda umetuletea wimbo ambao haupo kwenye maadili. Unajua ITV ni super brand, super brand huwezi kuipata kama huna maadili. Kwa hiyo maadili yanazingatiwa sana. Ndio maana tunataka ukileta wimbo wako uwe unatazamika na uwe unasikilizika.
Njoni tumwimbie Bwana wetu, tumfanyie shangwe mwamba wetu, tuje mbele zake kwa shukurani, tumfanyie shangwe kwa zaburi, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Jueni kwamba Bwana ni Mungu na ndiye pekee muumbaji, na sisi sote tu watu wake, na kondoo wa malisho yake, na kondoo wa malisho yake. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele zake, kwa maana ndiye Mungu wetu. Tuje mbele zake kwa kusifu, tuje mbele zake kwa kusifu. Mkononi mwake mna uweza, mkononi mwake mna nguvu, vilele vya milima ni vyake, na bahari hata nchi kavu, na bahari hata nchi kavu. Tusisahau fadhili zake, tusisahau na wema wake, tuje mbele zake kwa shukurani, na nyuani mwake kwa kusifu, na nyuani mwake kwa kusifu. Atusamehe maovu yote, atuponya na magonjwa yote, tuje mbele zake kwa shukurani, na nyuani mwake kwa kusifu, na nyuani mwake kwa kusifu.
Hivi mikwako zezeta, kila kitu nikufanyie, shoga zako waniteta. Oh, we waranda mina peta, mchele mimi nikupikie, Sema nikuoe utatulia, utatulia, utatulia. Twagombana usiku mchana wayatupa, ya ndani nje unayadisia. Eti sina kitu kiriku, ufiki unapotaka unanipa zabu. Pesa kukutafutia, mbona kutandika tabu. Tanda mwenyewe unacholalia, ai. Aishola, aishola, eh. Unataka kunifanya kama Mario. Aishola, aishola, eh. Kama unga unichekeche kwenye chungi hiyo. Aishola, aishola, eh. Alisikida wala kufa sikio. Aishola, aishola, eh. Baby utanitoa roho. Najua umeniweka kiganjani mwako, kabla sija kuchumbia nilishapata sifa zako. Ama kweli kikulacho kinguoni mwako, ukitoka unajitutumua na mashoga zako. Asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Leo napata lawama kwa ndugu rafiki zangu, maana mengi walisema sikutaka kusikia. Ona nimekuwa bwege mtozeni, nguo za ndani nafua, unanipa zabu. Pesa kukutafutia, mbona kutandika tabu. Tanda mwenyewe unacholalia, ai. Aishola, aishola, eh. Unataka kunifanya kama Mario. Aishola, aishola, eh. Kama unga unichekeche kwenye chungi hiyo. Aishola, aishola, eh. Alisikida wala kufa sikio. Aishola, aishola, eh. Baby utanitoa roho. Mchana kutwa kucha hakuna unachopata, kutwa kiguna njia, nakupenda sana eh. Oh, baby wangu oh, oh, oh.
Siogopi lolote, nimejitoa sadaka. Okay. Siogopi lolote kaka, nimejitoa sadaka. Yeah. Yani mama nalaza. Yes. Ah, baba na chinja, mama nalaza. Wewe. Na baba na chinja. Hey. Sitaki niwe na wakati mgumu. Yes. Mimi. Sitaki niwe na maisha magumu. Yes. Mimi. Ale, nataka nimiliki nyumba kali na vimwali hatari. Nataka nimiliki Ferrari na madili hatari. Nataka nimiliki nyumba kali na vimwali hatari. Nataka nimiliki Ferrari na madili hatari. Nataka mahela. Umo baba, weka tena. Nataka mahela. Weka tena mama mama ai. Nataka mahela. Weka pale chapa. Weka. Nataka mahela.
Mapenzi sasa bila fedha, siku silali huwa na kesha, nikizipata mimi tatesa, wanatamani kuwa Bakhresa.
Nenda kuzimu. Nenda kuzimu. Nenda kuzimu. Nenda kuzimu.
Nishateswa sana kwenye mapenzi, nikikumbuka kosa usiwezi. Nishalizwa sana na wenye mali, kisa sina kitu inachoma moyoni. Nilichoona sawa, kwa mganga nipe dawa ili nipate.
We mama, daima milele nitang'ang'ana, tena pita mbele wako ni kimwana, wapiga kelele wanaumia sana. Ukiwa nami nahisi nipo paradise, ukiwa mbali nami nahisi sipo paradise. Usije lavula vula kanitenda nikaumia, kwako lavula vula nishapenda nishakuzimia. I love you tena, I need you. I love you tena, I need you. Nataka mimi na wewe tufunge ndoa, na hata mama nishamwambia kwamba wife to be wendo natarajia, thamani yangu ni wewe, ni wewe dia.
Penda nishakuzimia. I love you. Tena, I need you. I love you. Tena, I need you. I love you, baby. Oh, oh, baby. Yeah. I love you. Tena, I need you. I love you. Tena, I need you.
Hapa kuna vitu vingi. Wiki iliyopita nafikiri mliangalia kipindi nilizungumzia sisi tunaanzisha mwendo, lakini kuna mtu ameamua kuendeleza mwendo. Kuna watu wa Rahabu Logistics Company Limited, wao wametengeneza studio. Wao watakuwa wanaangalia hapa msanii ana uwezo mzuri lakini amekwama sehemu moja, wao wanataka kuwakwamua. Wanatuambia kwamba ITV tumeanzisha mwendo, wao wanataka kuendeleza pale sisi tunapoachia, kwa sababu wameona kuna vijana wengi wakitoka hapa wanakuwa hawajui wako wapi. Wao wamejitolea, tutawasimamia tujue wamewarekodia vipi na wanatoa vipi. Leo bahati nzuri tupo hapa na mkurugenzi wa Rahabu. Karibu katika studio za ITV.
Nashukuru sana Mr. Zumboko na nafurahi kwa kupata nafasi hii.
Naam. Naam.
Kwanza kabisa ningependa kuwapongeza sana kwa jitihada mnazozifanya za kuibua vipaji vya vijana na kusupport, kwa sababu kubwa zaidi ITV imekuwa kupitia kipindi hiki imekuwa ni fursa nzuri sana kwa vijana ambao wako huko mtaani.
Naam.
Ukiangalia zaidi kuna wimbi kubwa la vijana ambao ile kukosa shughuli mbili tatu za kufanya wanaingia katika vitu ambavyo sio vya msingi ambavyo vinatuletea hasara kubwa katika kizazi hiki cha vijana.
Sawa sawa. Sawa. Wewe ni mwangaliaji mkubwa sana wa Hawavumi.
Ndiyo, ndiyo.
Uliniambia unaangalia karibu siku zote toka mwanzo kipindi kinaanza, wakati huo kabla hujakuwa na fursa mpaka umekwenda, nafikiri ukiwa shuleni umekwenda, kwa sababu bado kijana mdogo, umekwenda mpaka umekuwa, yani ndoto yako wewe si kuingia kwenye muziki, kwa sababu ndoto yako kuna vijana unawaona wanafanya kazi nzuri, lakini wengine unawaona wachache unawaona wanaibuka, wengine unaona wanapotea na wako vizuri.
Yes. Yes.
Kitu gani ambacho kilikuvuta mpaka ukaamua utengeneze studio kwa ajili ya kuwasupport hawa watu wengine? Studio itakuwa kwa watu wote, lakini hawa wanaopitia hapa ni maalum kabisa kwa ajili ya kuwasaidia.
Ya, ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa, tumekuwa kama kampuni sasa ya Rahabu Logistics na Majinja, tumekuwa tukitazama hiki kipindi kwa muda mrefu sana, kama miaka kadhaa minne mitano, tukifuatilia kipindi hiki na tukaguswa zaidi kwamba vijana tuwasaidie, hasa wanaotokea hapa. Ndio. Kwa hiyo tukaamua kufungua studio ambayo sio muda mrefu sana tutaifanyia uzinduzi. Studio hiyo itakuwa ikiitwa Rahabu Music Records. Yes, ambayo tutadili na vipaji zaidi vinavyopitia hapa, kwa sababu imekuwa platform nzuri sana ambayo tukiwa kwenye runinga zetu tunaangalia pale, tunaona vipaji watu wawili watatu ambao wakitoka nje kidogo, baada ya kutoka hapa nje kidogo wanakosa linki nzuri. Pia nadhani hilo ndo dhumuni kubwa la kwamba tukaona tudili na vijana hasa watakaopitia hapa.
Sasa vijana wanaokuja hapa ukileta nyimbo zao hizi ambazo zikionekana, wao kilio chao ni kwamba hawana uwezo wa kurekodi kwenye studio zenye ubora na maproducer wenye ubora.
Yes.
Sasa nyinyi mnakwenda vipi? Isiwe sasa wanatoka hapa wanazozirekodi, alafu wanakuja Rahabu nayo Recording yao inakuwa kama ile walipotoka huko. Sasa hilo mmejipanga vipi? Kwanza kwa studio, ubora wa studio na ubora wa waongozaji wa studio vile vile. Nafikiri studio ikiwa bora, sio mtu yoyote anaweza kwenda.
Nadhani studio nyingi zinakosa kitu kimoja, ambao wanaweza wakaichukua labda kazi ya kijana ikaletwa pale ikasikilizwa. Maana baada ya kusikiliza, ili tupate quality ya sound ambazo tunazihitaji, ya sound nzuri ambazo zinaweza zikatuwakilisha vizuri ndani ya nchi na nje ya nchi pia. Tumejipanga kwa maana ya kwanza kupata vifaa vivyo standard, lakini pia kupata walimu ambao ni wazuri pia katika kuwanoa vijana. Maana unapotoka mtaani na nini, mtu ana hustle kurekodi, mradi amerekodi, lakini atakapoingia pale, sisi tutakachokifanya ni kwanza kumtransform a match na market, quality ya market ambayo ipo. Kwa chini ya pale, chini ya kampuni wataweza kupata, tutaweza kuwa market vizuri na wataenda kutuwakilisha vizuri hasa katika soko zima la muziki.
Sawa. Studio ipo wapi?
Studio yetu ipo Magomeni Mwembe Chai.
Kwa hiyo hapa hapa Magomeni Mwembe Chai.
Hapa hapa studio ziko hapa hapa na
Mimi nafikiri studio itakuwa Rungwe huko, nitakwambia Francis unatuyayusha bwana. Watu watoke hapa waende wakarekodi Rungwe.
studio zetu zitakuwa Magomeni Mwembe Chai pale, na nadhani soon tuta introduce siku ya kuzindua rasmi
Naam, mtazamaji wa ITV Super Brand, umemsikia hapo Francis Benjamin Mwandete. Yeye ni msemaji wa Majinja na ni mkurugenzi wa Rahabu kama sijakosea.
Rahabu Logistics.
Na amezungumza vizuri kwamba wasanii wanaotoka hapa wanaona wazuri, lakini huwa haoni wengine mwendelezo wao. Sasa yeye anataka aone wanapitia mikononi mwake, wakitoka hapa wapitie mikononi mwake, na ameunga mkono juhudi za ITV kwa kipindi cha Hawavumi Lakini Wamo. Kwa hiyo ameamua yeye kwa ushawishi wake kutengeneza hichi. Bwana wewe leo umekaa chini ya dodo afu unaangukiwa na dodo, sio chini ya mwarobaini afu dodo ianguke. Wewe uko chini ya mwembe kabisa,
Chini ya mwembe maembe yanaanguka.
alafu maembe yanaanguka. Kweli atakuacha mwana kwa sababu umerekodi naye kipindi kimoja.
Hawezi kuniacha.
Unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Lazak Abdul, la usanii naitwa Bizo wa Mikogo. Bizo wa Mikogo.
Bizo wa Mikogo. Mikogo kweli, mikogo sio kama mikogo afu kawa mbovu.
Hapa Mikogo ndo nyumbani kwao Mikogo hapa.
Sawa sawa. Ha, unafanya muziki gani?
Mimi nafanya Bongo Flava aina ya Zuku.
Zouk. Umetuletea wimbo gani?
Wimbo wangu unaitwa Jazuo la Moyo. Jazuo la Moyo.
Jazuo la Moyo. Jazuo ndio nini?
Manake jazuo manake maumivu ya moyo au matatizo. Unajua muziki wa sasa hivi sikutaka nitoe title nyepesi, kama mtu akisikia nakupenda jua maana Jazuo la Moyo mtu akisikia haulize maana yake kama ulizoea.
Kama nilivyouliza mimi, sawa sawa.
Yaani maneno ya kufikirika. Ndio wakatoa Jazuo la Moyo, manake maumivu ya moyo.
Sawa sawa. Safari yako ya muziki mpaka kutuletea hilo Jazuo la Moyo, ulianzia wapi na mpaka kutuletea huo wimbo?
Mimi bwana, safari yangu ya muziki nimeanzia Mbezi, Mbezi ya Kimara nilipokuwa naishi. Nimeanza kule sekondari Luguruni. Sasa kipindi nipo shule nafanya muziki, nikawa wanafunzi wenzangu wananiambia, mbona unajua sana kuimba wewe? Kwa nini usishikilie muziki? Mimi pale nyumbani kwetu wakopa muziki hawataki mimi nifanye kwa sababu mimi nilikuwa nakaa na mjomba wangu. Mjomba wangu ni ustazi sana. Unajua? Akawa mimi masuala muziki hayataki. Lakini mimi nikikaa nakuta muziki kwamba unanisukuma niufanye. Kila nikikaa nakuta hisia zinanizidia. Nikasema mimi muziki nitaufanya. Sasa kuna siku moja nilikuwa nimekaa mwaka 2012 hiyo ambapo nimeanza form 4. Nimekaa na rafiki zangu pale mtaani, wakaniambiaje bwana unafanya muziki, kuna jamaa anaitwa Tevez. Tevez huyu ni mume wa Ramadhani, anakaa wapi? Anakaa Magomeni. Magomeni Mikumi. Mimi Magomeni kwa sija kufika. Nikasema mimi kwa napenda muziki nitafika Magomeni. Nimetoka zangu mpaka Magomeni. Magomeni Mikumi. Kafika pale nikaulizia, jamani Tevez anakaa wapi? Watu hawamjui. Nikawa sasa naingia mtaani kuulizia ulizia. Wengine Tevez mtaa tatu, kienda Tevez sio. Nikakutana na bibi mmoja, bibi, samahani hapa Tevez anakaa nyumba gani? Mimi siwajui vizuri lakini ulizia nyumba 4 kuna vijana wanafanya masuala muziki muziki. Nikasema sawa bibi. Sasa nimetoka nyumba ya kwanza hadi ya 4 Nagonga mlango. Unajua? Nagonga mlango hapo funguli. Sasa nagonga mlango kunaangalia hivi. Akaja watu wawili. Wewe unafanya nini hapa? Unafanya nini? Wewe mwizi, wewe mwizi. Sijajibu, nikashangaa nimekula kofi la huko. Sijajieleza, nikaja nikapiga kofi nyingine, nikapiga mtama, niko chini. Napiga kelele za wizi, watu wamejaa. Afu na mimi kule sifahamiki, sina hata mtu ananijua.
Bwana, mpaka tunakuona hapa.
Unajua?
Hiyo bahati.
Yaani mimi sijaamini.
Neema ya Mungu.
Sasa kwa kweli yule bibi, ule mtani bibi anaheshimika sana. Yule bibi akasemaje? Jamani sio mwizi huyo. Alikuwa mwizi Tevez jamani, masuala ya muziki. Yaani kwa neema ya yule bibi mimi ndo nikatoka pale salama. Sikufichi bro. Yaani pua yangu inatoka damu. Unanielewa? Uso uniangalie mara mbili umevimba. Watu wamejaa, si wajua tunaibiwa sana. Msiwaachia. Sikufichi bro.
Kwa maana hiyo watu wengi wanaouliwa kama wezi wanakuwa wengine sio wezi.
Sikufichi bro.
Ukiangalia kwa kesi ya kwako wewe.
Yaani sikufichi bro, wengine wewe wanaonewa. Mimi nifika pale nikasema, "Ee Mungu, nishatoa mikono juu, mimi nakufa." Sababu nyumbani hawapendi mimi nifanye muziki. Alafu leo hii safari yangu mimi hawakujua kama niko Magomeni. Sikufichi bro, nilipigwa. Yaani yule bibi alivyokuja pale nikaachiwa kwa heshima. Yule bibi alikuwa anaheshimika ule mtaa. Bibi, kuna siku yule bibi niliendaga, nikampa shilingi 10,000, bibi, asante bibi yangu kwa kuniokoa. Na ule nyumbani nimevimba uso. Sikufichi bro, hata na ule kurudi nyumbani mimi sina. Nikapelekwa hospitali pale, nikawa omo wamenimind sana. Kumbe masuala ya muziki achana nayo. Lakini mimi nikaa muziki unanisukuma. Ndio
Ulirekodi mwaka gani mwisho wa yote?
ni mwaka jana nimerekodi. Mwaka jana mwanzoni.
Inaitwaje?
Jazuo la Moyo.
Jazuo la Moyo. Mtazamaji wa ITV Super Brand, habari ya dunia, kula chuma hicho, Jazuo la Moyo kutoka kwa
Bizo Mikogo.
Uprise music, baby.
Oh, ah.
Fraganga the recipe.
Umeniacha jazuo la moyo wangu mama, siamini umekwenda mbali na mimi tena. Umeniacha jazuo la moyo wangu mama, siamini umekwenda mbali na mimi tena. Umekosa huruma na nionea, umenitupia mbali, unataka olewa. Ulisema sana hakuna kama mimi tena, umenipeti mama, leo umekimbia. Usolewe mami, mami oh, usolewe sweetie, sweetie oh, usolewe mami, mami oh, usolewe sweetie, aswiti oh, mweleze aje misilali, najua najua ila anijali, mweleze aje misilali, najua najua ila anijali, tena mweleze aje misilali, najua najua ila anijali,
Kila nikikaa naumia moyoni, sina tafuraha, nashindwa hata kuamini. Fanya hima urudi ubaki na mimi, naumia sana, nakosa amani duniani. Usiolewe, baki na mimi, ni nani kama wewe hapa duniani? Na kujua mwenyewe yote vya ndani, na sina mwinginewe. Yeah. Wana njama kali sana, mbona wamekurai? Mimi nakwepa lawama, mwenzangu nafurahi.
mweleze aje misilali, najua najua ila anijali, mweleze aje misilali, najua najua ila anijali, tena mweleze aje misilali, najua najua ila anijali.
Mweleze jali sana, mimi silali, anijali, silali, anijali.
Naam, tumeuangalia Jazuo Kutoka kwa Bizo wa Mikogo. Video umefanya wapi?
Video nimefanya kuna jamaa anaitwa Mantero.
Sawa sawa, umeridhika nayo video hii?
Video ni nzuri, lakini mimi nataka nikishapata uongozi nirudie tena kikubwa zaidi.
Ahe, ndio yupo sasa hapa Francis. Bana, nafikiri video umeiona. Kwa hiyo nafikiri umeona vile vitu ambavyo wewe ambavyo vinakukera sasa kwenye video.
Yeah. Yes.
Kwa maana hiyo lengo la kuwasaidia ndo linaanzia hapa sasa. Wimbo mzuri, kuimba ameimba vizuri, lakini sasa kwenye video nako kuna tatizo hata kwenye kurekodi. Yeye mwenyewe amekubali kwamba nataka au rekodi tena. Haya, narudi kwako Francis.
Ndio.
Umeona Jazuo.
Jazu.
Kwa kweli ni nyimbo nzuri. Ni nyimbo nzuri na so far ndo kama tulivyosema kwamba wanahitaji kucomply na quality ya market. Kwa nadhani pale sisi tutakuja na system ambayo inaweza kwamba kazi imetolewa, tunaichambua kwamba wapi palikuwa na makosa, tunarekebisha, hasa hususan vijana wanaopitia hapa, kwa sababu wengine wana video zao tayari. Kwa hiyo hata wao pia kuwaelimisha kwamba nini kinahitajika kwenye videos, ni nini kinahitajika kwenye sound. Kwa hiyo tutakuwa na wataalamu ambao wanaweza kuchambua hivyo vitu katika studio na uongozi mzima wa kwa maana ya madirector. Kutakuwa na msimamizi pale wanaposhoot katika kuzingatia quality na content ya nini kitakuwepo kwenye nyimbo husika.
Sawa sawa.
Ndio.
Haya. Mtazamaji wa ITV Super Brand, umemuona wa Mikogo.
Mikogo.
Msanii mzuri, ana uwezo mkubwa sana. Hebu kwanza tupe vipande kama viwili vitatu vya nyimbo zuo kidogo, afu na nyimbo zingine ambazo watu wanajua, wapime sauti yako kwanza.
Mi kwanza ningependa kwanza niimbe nyimbo ya msanii ambayo nampenda, anaitwa Aslay Siaka au kwa maarufu Aslay. Kilichonishawishi upole wako na heshima yako, wazazi wangu wamekusifia sana kwa tabia yako, sura yako ya upole inanivutia, yani kasuku mwenda pole najivunia. Oh, tupeane mapenzi wachome, na kama namba waisome, hata tukigombana wasione, washike jembe wakalime.
Umeona maneno hayo? Haya, tupe ya kwako wewe. Ili labda sio umepiga picha tu pale afu sio wewe, hebu tupe kile kipande kwanza.
Umeniachia jazuo la moyo wangu mama, siamini umekwenda mbali na mimi tena. Umekosa huruma nanionea, umenitupia mbali, unataka olewa, ulisema sana.
Haya. Huo ndio Jazuo.
Leo ndo jazuo.
Umekwama wapi mpaka sasa hivi? Kwa sababu umeanza muziki muda mrefu. Nafikiri nini kimekukwamisha ambacho kikipatikana tu wewe umetoka?
Mi bwana sikufichi, nikipata management nimetoka hata kesho.
Unayo kulia hapo.
Nikipata management ni sababu gani? Nafanya ngoma kali lakini siwezi kuisambaza na kwenda ndani. Kwa nakuwa sasa inakuwa mtu nakuumiza, nafanya kazi kubwa haiendi.
Sawa sawa. Sawa. Nafikiri mmemuona kijana anao uwezo mkubwa sana. Ana uwezo mkubwa sana wa shughuli hii ya muziki, anahitaji kupata support mbele. Hapa sasa kuna sehemu inaitwa Funguka na ITV, Funguka na Hawavumi lakini wamo. Hapa unaongea nini kilichokuleta? Mimi si nimekuuliza maswali. Sasa hii ni sehemu ya kwako wewe unaongea. Sio katoka ukasema nimeenda pale nimepoteza muda, Zomboko akuniuliza. Hii ni ya kwako mwenyewe kama penalty ile ya 5. Nini kimekuleta na nini unataka kuambia Watanzania? Funguka sasa.
Kwanza kabisa pia ningependa kuwaambia vijana wenzangu kwamba safari yoyote ya mafanikio inahitaji nidhamu. Nidhamu, lakini pia kujua kijana unahitaji kitu gani. Utaheshimu kile unachokifanya, lakini pia utazingatia katika lile dhumuni kubwa la wewe katika kile unachokifanya. Kwa hiyo so far kwenye kupitia kipindi hiki, vijana wanaopata nafasi hapa ITV wanatakiwa kwanza kuthamini ule mchango na kuendeleza pale walipopewa ile step. Kwa hiyo hii ni step nzuri ambayo tumepewa vijana Hususan na wasanii ambao kwa namna moja au nyingine sehemu zingine wameshindwa kutoka, lakini hapa ITV wamepata nafasi. Kwa hiyo tunawakaribisha vijana wote wenye ndoto, lakini pia tutaungana na ITV katika kuwasaidia vijana hao.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Mawasiliano,
Namba za simu ni 0654 51 51 27.
hiyo ndo namba ya simu. Maana watu wengi wanatumia namba za simu.
Yes, hizo ndo namba ya simu.
0.
Lakini ofisi zetu zinapatikana Magomeni Mwembe Chai. Ambapo pia hapo patakuwa na hiyo studio ambayo itasaidia vijana wetu.
Sawa sawa.
Ndio.
Mtazamaji wa ITV Super Brand, umemwona huyu ni msemaji wa Majinja Logistic Company Limited na ni mkurugenzi wa Rahabu Logistic Company Limited, Mr. Francis Benjamin Mwandete akizungumza ujio, yani kama vile watu wanasemaje, dodo limeanguka kwenye mwarobaini kwa wasanii ambao wanakuja hapa. Njia ya kwenda Rahabu ni kupitia hapa Hawavumi. Kutakuwa na watu ambao wanaangalia huyu jamani anafaa, huyu tunatakiwa tumtoe hapa, huyu anatakiwa tumtoe hapa, tumpeleke sehemu fulani. Unaweza kuja na wimbo wako mzuri, labda audio nzuri, video wao ukaona haifai, wakakutengenezea na wakakupusha, wakakusaidia jinsi ya kutoka. Namba ya simu umeisikia hapo, na vile vile vitu vingine ambavyo wamevizungumza. Nafikiri tutakuwa tumeelewana vizuri sana. Ofisi imesema iko Magomeni Mwembe Chai.
Magomeni Mwembe Chai.
Mwembe Chai ni sehemu moja nyepesi sana. Mzee mzima naye funguka.
Mimi nashukuru kupata nafasi kuja Wavumi. Ina maana kipaji changu kinaonekana zaidi kwamba kikubwa mtaja namba yangu ya simu na kwenye mtandao wa kijamii napatikana vipi.
Naam.
Kikubwa mtu yoyote mwenye ushauri, mwenye chochote asisite kuniambia, au anataka tufanye kazi yoyote asisite kuniambia. Namba yangu ya simu ni 0717 07 00 12. Kwenye Instagram napatikana kama Bizzo wa Mikogo, yani BIZZO space kidogo na mwenzio wa Mikogo.
Sawa sawa. Haya. Bana, wewe kwenye Insta, Facebook, kote huko sijaona, au mnatumia njia ile tu? Kwa sababu mnatakiwa kila mtu awe anatumbukia.
Kwa upande wa studio tutakuja na, tutakapofanya uzinduzi rasmi tutakuja na page zetu zote zitakuwepo pale. Lakini pia tuna Facebook tupo, lakini pia tuna Instagram kwa upande wa Rahabu Logistics ipo inaitwa rahabu_tz.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya, na vitu vingi, lakini sisi chetu tunachokihitaji hasa ni hiyo Rahabu recording, hiyo ndio ambayo sisi tunaitaka.
Ndiyo.
Mtazamaji wa ITV, kufikia hapo tunafikia mwisho sehemu ya kwanza ya kipindi cha Hawavumi Lakini Wamo. Usiondoke, kwani kuna sehemu nyingine ya pili inakuja. Mimi nawashukuru sana bwana. Nashukuru sana kwa kuja, karibu sana.
Asante sana.
Hapa ndio ITV. Na mtazamaji wa ITV Super Brand, habari ya dunia, tunarudi tena, tunarudi kwenye sehemu yetu ya pili ya kipindi cha Hawavumi Lakini Wamo. Kipindi cha kwanza tulikuwa na msanii pale ambaye tumemuona akifanya vizuri, na tulikuwa naye Francis Benjamin Mwandete, kijana ambaye amekuja kuleta mapinduzi hapa ya kwenye Hawavumi Lakini Wamo, kwa kuwaambia vijana tu kupita hapa sehemu ambazo watanasa, yeye atawakwamua. Lengo la kipindi hichi ni kuwakwamua. Kwa hiyo Rahabu Logistics inatengeneza Rahabu Recording ambayo itakuwa inawasaidia vijana hawa wanaopita hapa. Karibuni.
Asante. Asante sana.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Venance Paul Shija. Paul Shija, yes.
Venance Paul Shija. Samsukuma
Yes, kabisa hujakosea.
Unafanya muziki gani?
Mimi nafanya mziki wa rap, hip hop, yeah.
Una rap? Haya. Una uwezo huo?
Anaweza kwa sababu naupenda.
Unaweza kurap mpaka mimi nikwambie basi?
Ndio. Naweza.
Haya, rap sasa, lete maneno.
Hii dunia ina nyingi changamoto, we mtoto hebu kuwa uone jinsi watu wazima wanavyotabika na msoto. Kuna wale wajawazito pia wagonga kokoto, wakijifariji kuwa yote ni mapito. Wengi wao tunatabika ni wa hali chini, yani wakina wenzangu na mimi tupo tupo tu mitaani, tuna hata kile tulichoingiza kinywani. Mama zetu ndo wanatabika na watoto migongoni, pekupeku bila hata ndala miguuni. Baada ya hapo wanaelekea polini. Hizi changamoto zitaisha lini? Maana niingie akilini hapa nilipo nishadaiwa school fees, ila nimewaomba walimu wanivumilie please, la sivyo nitapandwa nao chizi, cause nectar iko around the corner. Still nafanya mziki wa hip hop, sijawahi kupotea kwenye map. Mtani nilipotoka wamesema naweza rap, na ndo maana nikasema ngoja nije kuwakilisha kitaa. Cheki navyochana mpaka washikaji wananikubali kwa freestyle. Mimi hatari, naitwa VMP MC, wanaodisi nitawalaza kisansi. Ngoja nionyeshe uwezo, maana binadamu wengi wanasnicha kwamba siwezi huu mziki, wanandisi, lakini kumbe na idadi kubwa ya mashabiki. Lipotoka chuo wakasema dogo nenda ukafanya kweli, kama dakika 10 za maangamizi leo naziangamiza pasipokuwa na kipingamizi. Nigga you take easy, utaniambia nini? Lapu nimeianza sisi 99 mpaka still now bado niko na shine. Wanaotaka kunidisi mie don't care, hata wakiongea ni maneno tuyombea. So na imani ipo siku nitatoka, japo wanadai mziki wangu unafanya ni wa kufoka.
Haya, tuletea wimbo gani hapa?
Kiukweli bado, lakini sijaja na nyimbo, ila soon nitaleta nyimbo yangu na imani itakuwa tayari, kwa sababu habari za chuo chuo nilikuwa nibana kidogo, ila nafanya mziki.
Sawa sawa.
Yes.
Haya. Wewe safari yako ya muziki kwanza imeanza vipi mpaka ukawa una rap usifanye muziki mwingine?
Kusema ukweli kabisa mimi nimeanza toka 2009 darasa la 4. Nilianza hapa pa ITV kwenye kipindi cha Watoto Show, nilikuwa nakuja kipindi kile Madam Edita nakiendesha kile kipindi. Nilipokuwa darasa la pili pale nikaona sasa muziki unanifaa, na kulingana hata msitani nilikuwa nikifanya rap kwenye sherehe mbalimbali, harusi, graduation, shule nilizokuwa nafanya, wakaniambia unaweza. Kwa hiyo kutokana na kile afu mwenyewe nilikuwa na spirit na muziki na upenda, nikaona kwa nini nisijaribu nisiupende na nisiendelee kujitahidi kufanya muziki mpaka leo. Ndio maana naendelea kufanya muziki.
Sawa sawa. Sasa wenzako wanapambana, wewe hata kurekodi hujarekodi, unafikiri utatoka vipi sasa bila kurekodi?
Ndio maana nimekuja hapa kwanza kwa sababu ni mwanzo, ila nawapa wasikilizaji na watazamaji wote, nataka niwaahidi kwamba haitochukua hata mwezi mmoja, nitarekodi na nyimbo nitaileta hapa ITV.
Sawa sawa. Mzee mzima.
Naam, naam.
Ehe, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Litambo Mohamed.
Ali?
Limo ndo jina la usanii.
Jina la usanii?
Limo, naitwa Limo.
Limo.
Yeah.
Haya, jina lako kamili?
Litambo Mohamed.
Litambo Mohamed.
Yeah, ni kweli.
Limo kwa nini sasa?
Kwa sababu yani kwenye Litambo nimechukua Li, kwenye Mohamed nimechukua Mo. Kwa hiyo ukiita Limo inamaanisha umeita jina langu na la mzazi wangu. Yeah.
Sawa. Siku hizi watu wanaopenda bwana majina yao wanataka kufupisha tu. Sawa, unafanya muziki gani?
Nafanya Bongo Flava.
Bongo Flava, unaimba wewe?
Yeah, ndio.
Sawa, hebu tupe ladha kwanza nyimbo mbili tatu za wasanii tofauti tofauti kwanza tusikie ladha yako.
Ningependa niimbe tu nyimbo yangu mwenyewe kwa sababu za wasanii wengine sijazikariri sana. Oh, nilikaa kitandani, mara simu yangu ikaita, nilipokea nikasikia sauti ya mwanamke inaniita, alianza kunikisi wakati bado hajanijua, akaanzisha chuki na kupunguza peace, wakati wote hajanijua, mimi nikaomba switi, akahisi chizi mimi naugua, akaninyima chance na kunipa mashiti, mwenzake bado nang'ang'ania. Nashukuru e Mola, niliishi doro, meleta nuru, acha nitumie. Nashukuru e Mola, niliishi doro, meleta nuru, acha nitumie. Yeah.
Haya. Mtazamaji wa ITV Super Brand, umemwangalia kijana huyo, ametupa sauti yake. Umetuletea wimbo gani?
Wimbo wangu unaitwa Nuru.
Nuru. Safari yako ya muziki mpaka kutuletea wimbo umeanzia wapi?
Safari ya muziki imeanzia muda sana, hata kukumbuka kwenyewe yani nakumbuka kwa mbali sana. Ila wakati nipo shule ya msingi huko mkoani kabisa Mtwara, maana Mtwara ndo nyumbani kwangu kabisa, ndo nilikozaliwa. Wakati niko shule ya msingi nilikuwa najua kuandika andika na kuimba pia. Kwa hiyo nikaamua nifanye hiyo kazi, ndio mpaka sasa hivi nipo nayo.
Haya. Wimbo umesema unaitwaje?
Unaitwa Nuru.
Mtazamaji, Kula chuma hicho, Nuru kutoka kwa
Limo.
Fire in the Starboy aka Mr. West Limo. You ready now? Are you ready?
Muba Touch.
Listen.
Nilikaa kitandani, mara simu yangu ikaita, nilipokea nikasikia sauti ya mwanamke inaniita. Alianza kunikisi wakati bado hajanijua, akaanzisha chuki na kupunguza peace wakati wote hajanijua. Mimi nikaomba switi, akahisi chizi mimi naugua, akaninyima chance na kunipa mashiti, mwenzake bado nang'ang'ania. E Mola, niliishi doro, umeleta nuru, acha nitumie. Nashukuru e Mola, niliishi doro, umeleta nuru, acha nitumie. Ilinikosti nilipoforce ile michezo ya night, ile michezo fulani japo kwa sexy chat, fulu kunichuna chuna, fulu kunisonya sonya, fulu kunikona kona, mama we, nilihisi atantoa ana sound ya kibesi, fulu kunisonya sonya, fulu kunichuna chuna, fulu kunikona kona, mama we, nilihisi atantoa ana sound ya kibesi, fulu kunisonya sonya, fulu kunichuna chuna, fulu kunikona kona, mama we. Nashukuru e Mola, niliishi doro, umeleta nuru, acha nitumie. Nashukuru e Mola, niliishi doro, umeleta nuru, acha nitumie. Nashukuru e Mola, niliishi doro, umeleta nuru, acha nitumie. Nashukuru e Mola, niliishi doro, umeleta nuru, acha nitumie. Nashukuru e Mola, niliishi doro, umeleta nuru, acha nitumie. Nashukuru e Mola, niliishi doro, umeleta nuru, acha nitumie. Nashukuru e Mola, niliishi doro, umeleta nuru, acha nitumie. Nashukuru e Mola, niliishi doro, umeleta nuru, acha nitumie. Nashukuru.
You know, Fire in the Starboy aka Mr. West Limo. You ready now? Are you ready?
Muba Muba Touch.
Naam, tumeangalia wimbo huo wa Limo unaitwa Nuru. Wimbo unaitwa Nuru kutoka kwa Limo. Kama tulivyozungumza mwanzo kwamba vijana hawa wanapambana kutengeneza nyimbo zao, lakini nafasi inakuwa ni ngumu sana kwenye video zile zenye ubora. Kwa hiyo wewe unayetuangalia hapa, basi utajua jinsi ya kufanya kuwasaidia hawa vijana, kuwatoa hapa na kuwafikisha kule wanapohitaji kwenda. Unawatoa hapa unawafikisha kule wanapohitaji kwenda, kwa sababu safari bado ni ndefu sana. Muziki una changamoto kubwa sana.
Yes, kabisa.
Umeanza muziki mwaka gani wewe?
2007 niko la pili.
Kwa hiyo miaka 12.
Lakini
Ule muziki wa kikubwa umeanza mwaka gani?
nimeanza muziki mkubwa, nimeanza kabisa form 4 2016. Sita.
2016, kama miaka mitatu minne hivi.
Yeah.
Sawa. Unaona kitu gani kinakwamisha nyinyi wasanii ambao mna uwezo, unajiona wewe una uwezo lakini unakwama? Kitu gani kinachowakwamisha?
Cha kwanza ni mtaji. Cha kwanza kabisa ni mtaji, kwa sababu uwezo unaweza ukawa nao kabisa na unajiamini unaweza kufanya, lakini unapofika labda kwenda sehemu, labda unataka kutoa nyimbo yako au kufanya kitu, unakwamishwa na mtaji, maana pesa inakuwa pingamizi. Na
Pesa pingamizi au kwani wewe unafanya nini sasa hivi?
kwa sasa hivi nasoma.
Chuo.
Yeah, nipo chuo ustawi wa jamii pale Bama.
Si umelipia chuo pale?
Ndio.
Sasa wewe hela kulipia chuo, kwa nini usiingie kwenye muziki ukaacha chuo?
Yes.
Masomo yana nafasi yake na muziki una nafasi yake. Kwa hiyo ndio maana
Ndio nasema utakiwa uchague kimoja. Kwa hiyo mtaji unao, ila wewe hujasimamia muziki.
hapana, muziki na hapana, hapana.
Alikiba kasoma chuo, Diamond kasoma chuo, Barnaba kasoma chuo, Banana Zorro kasoma chuo, Lina kasoma chuo, Mwasiti.
Hapana. Hapana. Wote hawajasoma. Hapana. Hapana, hajasoma. Ndio maana nikakwambia kwamba ni mtaji ndio tatizo.
Sasa ndio ungechukua ya mtaji ya chuo ungepiga huko.
Na ndio maana nimesema hivi baada ya mwezi mmoja kwa hiyo nimeshajimeki muziki wangu nitakuja kufanya.
Haya bwana. Mtazamaji wa ITV, kijana anasema mtaji, nimempiga maswali ya wanamuziki wakubwa hapo, wote hawajaenda chuo. Lakini sio mbaya, unaweza kuwa chuo hapo ukimaliza ukapata kazi, basi kila njia ziko tofauti. Kuna mwingine anaanza chuo anakuja kufanya muziki, mwingine anafanya muziki afu baadaye anasoma chuo, mwingine anafanya muziki tu moja kwa moja, wala hahitaji tena kuumiza kichwa, yeye kichwa chake anataka kutunga. Umeshatoa wimbo wako wa Nuru. Kabla hujatoa na sasa hivi umetoa, unajiona uko wapi?
Niko tofauti kwa sababu kuna baadhi ya sehemu nimeusambaza sambaza kwenye YouTube, kwenye yani sehemu nyingi nyingi nimeusambaza. Kwa hiyo nishaongeza idadi ya mashabiki kwa sababu nyimbo sio ya kwanza, kuna nyingine pia nilishaitoa nayo mpaka video vile vile, ila bado haijafika sehemu kubwa. Kwa hiyo hapa ndo nimekuja kuomba nipate mashabiki na support kubwa. Si unajua kinachonikwamisha tuseme ni management sina.
Unafikiri nini kinakukwamisha?
Unaona, kwa sababu kila kitu nakifanya mwenyewe, yani studio nalipia mwenyewe, video kama hivyo nalipia mwenyewe, kwa hiyo nakuwa sifiki.
Unafikiri safari yako itakuwa nyepesi? Hapa nimekwambia imba nyimbo ya mwanamuziki, umesema hujui hata nyimbo ya mwanamuziki mmoja. Hiyo safari unaiona nyepesi? Unafikiri muziki uko wepesi hivi? Nikwambia hao kina Diamond, kina Kiba, kina Mwasiti, kina Lina, kina Nandy, wote kina Vanessa Mdee hawakuanza na nyimbo zao. Kwa hiyo wale ukiwaambia imba nyimbo, wanaimba nyimbo za msanii fulani. Diamond mwenyewe pamoja ukubwa wake sasa hivi, lakini kuna nyimbo za wanamuziki wengine anaziimba. Sasa ukikaa ukiambiwa imba nyimbo ya mwanamuziki mmoja, unasema mimi sijui nyimbo zote za Jacob Chai na eka zangu. Safari yako unaelekea kushindwa kabla hujashindwa. Haya, mtazamaji wa ITV Super Brand, hawa ndio vijana wetu mmewaona hapa, basi mwasapoti, mwatoe hapa walipo, mwapeleke kule wanapohitaji kwenda. Hapa pana sehemu inaitwa Funguka na ITV, Funguka na Hawavumi ya Kimamo. Unazungumza kilichokuleta, nini kimekuleta, nini unataka Watanzania wakusaidie. Funguka.
Okay. Nimekuja hapa ITV ya Wavumi. Lengo langu la kwanza kabisa naombeni support yenu, muweze kunisapoti. Idadi kubwa ya mashabiki niongeze, na napenda kuahidi kwamba muda sio mrefu, hata ndani ya mwezi mmoja haitoisha, nitarekodi nyimbo yangu. Kwa hiyo naombeni support yenu, kwa sababu ndo mara ya kwanza kufika hapa ITV kwenye kipindi hiki cha Wavumi Lawama. Natarajia mambo makubwa, mkinisupport nyinyi ndo mtaniwezesha. Nashukuru.
Sawa, unapatikana vipi mtandaoni?
07 540 366 23. Pia unaweza ukanipigia simu kwa namba hiyo, ila kwa upande wa YouTube bado sijafungua, ila ndo soon naelekea kufungua.
Sawa sawa. Haya, na wewe funguka, Watanzania unahitaji nini wakusaidie.
Kwa jina naitwa Limo, nimekuja kutambulisha ngoma yangu inaitwa Nuru hiyo. Pia support yenu wadau wangu nawaomba wa Tanzania na wote wanaangalia leo TV, nawaombeni support yenu. Pia wimbo wangu unapatikana kila sehemu kwenye YouTube yangu channel ya Limo Litambo. Ukitaka kunitafuta mimi kuna namba zangu hizi ambazo ni 0672 00 16 86. Yaani 0672 00 16 86. Instagram official Limo. Yeah.
Sawa sawa. Naam, mtazamaji wa ITV Super Brand, umeona vijana hawa wamejieleza, basi utajua uchague kati ya huyu utamsaidia nani au wote, sababu unaweza kuwasaidia wote. Hawa vijana wanakuja hapa ili waanze safari ya kwenda kule wanapoelekea. Hii ni ITV Super Brand, hii ni habari ya dunia. Naitwa Rajab Zomboko, mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo kwenye kipindi chetu cha Hawavumi Lakini Wamo. Lakini endelea kuangalia ITV, kwani ITV ina vipindi vingi na bora kabisa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii: Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.